Ni kama sasa ni matukio endelevu, lazima wakumbuke na wewe kama support.
Yaani tayari nimeshajiattach.
Aha.
Kujiattach ni mara moja. Sawa. So eti kila tukio unaweza kupigiwa simu Mwanya Mwanya, yaani hiyo ni mara moja, ni tukio la mara moja.
Ukishaji attach.
Bwana kaa hapa, sawa.
Yeah.
Kila kitu kitakuwa sawa, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Basi baada ya hapo basi ni mwendelezo. Kwa hiyo kwa nafasi tofauti tofauti ambazo nitapata kushiriki game za Young African, Dar es Salaam hata nje, nitaonekania. Kwa sababu pia ninaipenda hii club, ninaipenda sana. Yeah.
Tutegemee tutakuona kwa Madiba Jumapili kwa.
South Africa sasa hapo. Lazima niende. Lazima niende nikaisupport ile team, lazima niende.
Uhakika. Itakuwa tiketi yako au ni ya club au ya club Mr.
Ni tiketi ya kwangu binafsi. Ni ya kwangu, ni ya kwangu binafsi, ni ya kwangu binafsi.
Mwanya?
Ni ya kwangu binafsi.
Sasa hivi
Though club ilikuwa nataka inipeleke lakini nikaona hapana. Kwa nini naweza ku afford.
Kwa nini kinyonge?
Watani wata eh?
Unaogopa uchawa, unaogopa uchawa. Unaogopa uchawa nini?
Kwa nini naweza nika afford? Kwa nini deke sasa hata katika sehemu ambazo mimi naweza ku afford? Umeona, nitasaidiwa pale nitakapohitaji msaada kweli, lakini kwa sehemu ambazo mimi naziweza basi nitafanya kwa pesa yangu.
Kuna mtu anaweza kaa yupo mtaani anafanya kitu sana cha kwako, naye anatamani kuwa comedian. Anapomwona Mr. Mwanya anajinadi amefanikiwa, atajiuliza, je, Mr. Mwanya ananufaikaje na comedian yake kupitia Instagram hii hii au kupitia nini? Wewe sehemu yako, njia kuu ambayo unaona mimi hii inaninufaisha zaidi, inaweza kumfungua mwingine akaanza hata chini huko, ni njia gani?
Okay. Kitu chochote ambacho unamuona mtu anakifanya au anatumia muda wake kudeal na hicho kitu, basi jua kabisa kinamnufaisha, hakimpotezei muda wala hakimuingizia hasara.
Ndio. Aha. Okay.
Kwa sababu sisi binadamu wa kibongo hatuwezi tukakaa sehemu ambayo haina kitu, tuta survive vipi? Yani tutakufa sasa eh.
Yeah.
Kwa hiyo comedian ambaye ananitizama hajaanza kupata pesa au anategemea kuingia kwenye hii career, kitu ambacho mimi naweza nikamwambia, siwezi kusema eti sehemu fulani kuna pesa, kwa sababu hizo sehemu zenye pesa si hatujuagi ni vigezo gani ambavyo waga wanavitizamia ili wao waweze kutoa pesa.
Aha. Aha. Okay.
Ila kitu cha umuhimu sana ni kwamba content creators, awe ni msanii, awe ni mwigizaji, awe ni comedian, tengeneza udhui ambalo unajua kabisa aina hii ya udhui itanipa fursa, au hii aina hii ya udhui itanipa pesa, itanipa watu, watanipa pesa.
Oh yeah. Okay.
Lakini ukitengeneza comedy ya matusi, kutengeneza hata wimbo wa matusi, watu wataogopa kukuita kwenye benki zao, kwenye shughuli zao ambazo zingeweza kukupa pesa. Kwa hiyo mimi napata pesa kwa kiwango fulani, Mungu ananisaidia, ni kutokana na aina ya maudhui ambayo mimi napeleka. Kwa hiyo amekuwa akirudi akirudi na watu, akirudi na pesa pia.
Kulingana na hilo hilo swali, je, labda uwazi kuwa na vizazi vipya ambavyo vinafanya vitu kama wewe, labda vipo mtaani ambavyo unaweza ukavishika mkono navyo pia vikaenda mjini?
Muda na wakati sahihi. Yaani mimi mwenyewe bado nipo kwenye mapambano makali, sijafika. Kwa hiyo muda na wakati sahihi nikisema nianze kuwashika, amini vizazi vipya, mtaniona ninaanza kabisa kuwashika, mtaniona kabisa tunaanza kushiriki project kubwa kubwa.
Okay, tumalizie na hili. Tunaona watu kwenye event kama hizi kwenye red carpet huwa wanakuja bana hata wawili wawili. Umepoa sana mzee wangu. Kwa nini umekuja peke yako?
Nisikilize sasa, kuanzia leo naomba unielewe.
Uh-huh.
Sawa? Ukienda sehemu yoyote ya starehe, usiende na bebi wako.
Uh-huh. Uh-huh.
Kwa sababu hiyo sehemu ambayo unaenda kuna mabebi wazuri kushinda bebi wako, mtagombana.
Oh yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Uh-huh.
Kwa hiyo mimi nina kademu ndio kana komwe, sasa siwezi kuleta mimi komwe hapa. Sijui umeelewa vizuri.
Au
Nimekwambia kalale.
Anakusikia lakini
Kalale, yani sijui unaelewa vizuri kalale. Huku kitakachotokea huku, nikimpata huku ndo tunaunda mahusiano mapya mengine, kule tunaenda kumwanzishia ugomvi.
Ah. Au
wewe atakuwa ni ex.
Anakuwa ex. Yaani muda wote mahusiano sasa hivi unakuwa ex.
Basi fresh sana ndugu yangu.
Poa, shukrani.
Hapo. Mambo vipi mtazamaji wetu? Na leo tupo kwenye tukio hili la Marioo hapa linalofanyika Warehouse Masaki, na moja kati ya watu walioingia hapa wanaoingia tupo na ndugu yetu hapa Mr. Mwanya. Tunataka tupige story naye mbili tatu hapa tujue yeye leo anajisikiaje. Baza, mambo vipi bwana?
Safi, mambo vipi?
Fresh. Ona umefika mapema kabisa kwenye event hii ya Marioo.
Ya, mapema kabisa, mapema kabisa, ni muhimu sana.
Na tuliona kwenye posti zako za Insta unasema bana wewe upo tayari kuja kumsupport na utakaa siti ya mbele.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kuona kwenye tukio la Marioo ujitoe kuja kumsupport?
Marioo kwanza ana muziki mzuri.
Yeah.
Lakini hajaishia tu kwenye muziki mzuri, Marioo ana nidhamu kubwa sana.
Okay.
Yes, kwa new generation ambayo tunafanya comedy ametuheshimisha, na ndio maana kwa nyakati tofauti ametuhusisha kwenye content amini zihusuzo muziki wake, lakini pia hata kwenye tukio hili. Na si hakuishia tu hapo, alitucredit pia Kila mmoja ni kiasi kizuri, yani vibunda vilikopo ni vya kutosha. Kwa hiyo unaweza ukatizama huyu mtu ni mkubwa kwa kiwango gani, kazi yake ni njema kwa kiwango gani, na bado anatu respect sisi ambao ndicho kitu ambacho tulikuwa tunakitamani, na ndio maana nimeona niwahi tu mapema kumsupport kwa namna yoyote ile ambayo mimi naweza nikamsupport Marioo.
Okay.
Yeah.
Bwana, tuliona posti zako kwamba uliahidi kwamba endapo Chelsea ikishinda utampa kiasi, hatutaki kutaja, ila tuliona hizo posti. Je, wewe na Marioo ni kweli je uliweza kumpatia hicho kiasi au
Yeah, nilisema Chelsea ikishinda nitampa shilingi 80,000. Ni ukweli kabisa, Chelsea alishinda goli 3 na Bournemouth 3-1, nakumbuka. Nilimpigia simu karibia 6 hakupokea. Sasa unatuma wapi sasa? Pesa ikipotea.
Kwa hiyo issue ilikuwa kwamba ulikuwa upo tayari kumtumia, so uhakiki, je, jina ni nani?
Nilikuwa nataka nihakikishe jina litakalotoka. Jina litakalotoka. Lakini mpaka leo sasa ndo unanikumbusha hapa. Ila mimi nafikiri pia Marioo sio mtu 80,000. Hilo swala atakuwa kwanza kashapotezea.
Aliona issue fulani tu hivi ndo.
je, unaliongeleaje hili swala la Marioo kudate na Paula?
Mimi na support sana. Ni katika mahusiano ambayo mimi nimetokea kuyafurahia ni haya ya Marioo na Paula.
So unataka kuishi kwamba Marioo aweza kufunga ndoa na Paula?
Hilo ni swala ambalo lipo. Sawa, yeye kama hataki kulizungumza basi mimi naomba tu nilizungumze kwa sababu kwenye project yake hii pindi tulipokuwa tunatengeneza hii content juu ya hili tukio niliona kabisa ukaribu wao na mipango yao.
Yeah.
Umeona kwamba Marioo anamuoa Paula. Hilo ni swala ambalo lipo kabisa, ni la uhakika kabisa yani.
Sema ukweli bana ndugu yangu.
Ukweli kabisa yani, ukweli. Yani huo ni ukweli kabisa, Marioo anamuoa Paula.
Unaweza ukatudodosa labda tarehe au siku itakayotokea hiyo shughuli?
Tarehe na siku hapo ndo sijajua kwenye vikao na nini. Kitu ambacho walichokuwa wanakijadili ni kuhusiana na mavazi na kuhusiana na swala la mali. Yaani mali Marioo kaambiwa tu asitoe. Kwa sababu ana kipaji kizuri sana cha kwenye katika muziki. Kwa swala la mali hakuna.
Sasa kuelekea hiyo ndoa, je, wewe kama Mr. Mwanya unaahidi kitu gani kwa ndugu yako Marioo?
Mimi binafsi sawa. Kwanza sitaki kukaa kwenye kamati kwa sababu kamati zinakuwa zinapotezea muda. Masuala ya kwanza kukaa kwenye kamati tukiwa una qualified vizuri. Sitaki kuonekana kwenye kamati yoyote. Ila nitajitahidi sana. Nimekuwa ndio ni mgumu sana kutoa zawadi, ila nitajitahidi sana nitoe zawadi kubwa. Siwezi nikaweka bayani ni zawadi gani kulingana na hicho kipindi. Unaweza ukahitaji zawadi hapa afu kwa kipindi hicho fika ikawa haina thamani. Kwa kipindi hicho nitatoa zawadi ya thamani sana. Lakini pia nitafurahisha free, yani free. Nitajitahidi kabisa nipate mic nifurahishe, nivunje mbavu za watu hivyo. Lakini pia nitamchamba live Mimi Mars, ex wa Marioo, vijembe vile.
Utajitolea, show yako itakuwa ya bure hiyo.
Komwe lile toka bwana, mbona hujaolewa nini?
Kwa nini mchambe? Kwa nini?
Tulia babu, vipi? Si kila mtu ana mipango yake au? Lakini pia huyu naniliu ex wa nani wa Paula, Rayvanny, na nitampiga madongo.
Wa Paula Rayvanny.
Cheki nywele kama tambi za kwenye katika taa. Nini wewe ndio ungemoa Paula unamweza hivyo. Kwa hiyo shamla shamla pamoja na vijembe mimi nitavifanya na simwogopi mtu yoyote kwenye katika hili taifa.
Na sasa hapo hapo kwenye Paula na Marioo hapo, kitu kingine ambacho kinazungumzwa sana mitandaoni ni namna ambavyo Paula na mama yake maisha yao wanavyoishi. Nani Kajala ni mama mkwe wa Marioo, lakini kile kitendo cha kumsupport si kuingia kwenye muziki kucheza naye, watu wengi kama wanakikosoa hicho, unakionaje? Unaona fresh?
Yule ni mama mkwe wa kisasa. Lile jambo liko sawa kabisa. Yule ni mama mkwe wa kisasa mwenye tabia za kizungu.
Okay.
Swala la mama mkwe kumsupport mkwe wake, na ukicheki pia mama mkwe pia katoka kuumizwa juzi juzi. Unajua lazima afurahi.
Kwa lazima fly.
Sio unaelewa vizuri. Yaani mama mkwe katoka kuumizwa, alafu mkwe mpya ana nyimbo fulani hivi ya kuumizwa umizwa.
Okay.
Imemgusa. Sasa kwa nini mama mkwe asiende apige ile supu supu supu? Kwa hiyo ni tendo la kawaida sana. Ameshindwa kuzizuia feelings zake akaamua ni beta nikasherehekea naye. Kwa hiyo sio swala ambalo watu wanaweza wakasema haijakaa sawa, haijakaa. Ni vizuri tumefundishwa pale, yani kwa namna ya wazi kabisa. Ni vizuri mama mkwe kuwa na mahusiano mazuri na mkwe wake.
Na mkwe wake. Lakini biashara.
Lakini kibiashara, kimziki, so eti mahusiano na mahusiano mazuri eti mnaanza kujificha ficha na mkwe wako.
Inakuwa sio kwa
Mr.
Inakuwa sio kweli.
Mwanya, hapo umeliongelea swala la ex wa Marioo ambaye ni Mimi Mars. Mimi Mars kwa kipindi cha muda mfupi hapa ameweza kumunfollow Marioo. Je, hili swala wewe unaliongeleaje?
Sasa si ndo makasiriko? Imemuingia hiyo.
okay.
Yaani sheria ya ex ni kwamba lazima kuwe na lazima yani aumie.
Ukiachana akasirike kwa aumie. Okay.
Na ukiona ex wako anakufuatilia, Hajakublock, yani anakuona vitu vyako wala hakukasirikia na kufurahia furahia, yani ujue hapo babu hakuna kitu ulifanya.
Kuna namna iko sawa.
Hakuna kitu ulifanya. Lakini ukiona ex anataka sijui anakuvizia kuue, mara sijui kakukuta sehemu kakugonga na gari sijui, ujue yani hapo kweli alimuingia na kuachana kwenu yeye hajapenda kabisa yani. Ndio maana anakuwa anatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ile unfollow ile sasa ile ndio nzuri kwa Paula kwamba
Kwa nataka kusema Paula sasa hivi ana big chance kwa Marioo.
kaondoka sasa. Chance ni kubwa sana, si ndio nakwambia hivyo anaenda kwenye katika ndoa.
Lakini hapo hapo bana Mr. Mwanya, Paula na mama yake yani Kajala, tumeona wametutengenezea drama ambazo ilifika muda kuaminisha watu kwamba hapa bana hizi sio drama.
Ndio.
Sio mara moja, sio mara mbili. Ilikaja la ndoa ile ikawa promo kumbe. Vitu kama hivi visije vikawa tumepangwa muda mrefu, imeandaliwa project nzito za promo hizi hizi, ikawa sio ndoa tena wala sio mahusiano.
Hamna kitu cha promo hapo. Unajua Paula alipofika sio mtu wa kufake tena, wala Marioo. Marioo pia ndo msanii ambaye hana fake details. Marioo sio mtu wa kufake. Marioo amebase kwenye real stories.
Yeah.
Tunamjua kabisa Marioo.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hili, yani niamini mimi. Niamini mimi kama hajawahi kuzungumza sehemu nyingine yote, basi hili yani liko real kabisa, ni liko real.
Oh yeah.
Yeah.
Na kitu kingine kwa Mimi Mars, Marioo anakataa sana kwamba alikuwa kwenye mahusiano. Moja kati ya interview yake alifanya jana kwenye kipindi cha The Switch Wasafi FM, wakimtajia Mimi Mars anasema alikuwa tu mshikaji wangu wa karibu, lakini ikija, ngoja kwanza, ikija swala la Paula anasema waziwazi, huyu sasa mimi hapa nimefika mwisho.
Ile ndo nzuri, ile ndo nzuri.
Kwa nini Mimi Mars hata before alikuwa kwenye mahusiano nayo hakuwahi kumweka wazi kama alivyojiachia kwa Paula? Nini tofauti ya Mimi Mars na Paula?
Yani ile ndo nzuri. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Marioo ana akili sana. Ukisema umzungumzie ex wako, unampa time, alafu Marioo yupo kwenye peak yake ya ubora.
Kwenye peak kila kitu atakachozungumza ni content.
Sijui umeelewa? Yeah, ni content. Kwa akisema tu Mimi Mars mimi nilikuwa tunapenda, tayari watu wanakata kile kipande wanaishi nacho. Kwa hiyo yeye kushindilia kwamba yule mimi alikopo. Hivyo imagine una date na mtu, sawa, alafu una date na binti, alafu yule binti baada ya kuachana naye anasema yule mimi alikuwa shoga yangu tu. Hivyo utajisikiaje? Au alikuwa rafiki yangu, yule alikuwa ni kaka yangu, utajisikiaje? Kwa hiyo ule ni ukatili.
Anamkataa. Lazima wewe mwenyewe.
Yaani ule sasa ule ndio ukatili mkubwa. Kwa hiyo Marioo pale, yani pale ndo anashindilia sasa kisawa sawa.
Okay.
Sijui unaelewa vizuri kwamba yule mimi nilikuwa date naye. Sasa ukirejelea nyuma unaona kabisa binti alikuwa anajishongondoa mara kaenda huko kaenda huko. Kwa hiyo
Bwana Mr. Mwanya, kuna skendo imetokea hapa kati Marioo kusema kwamba ile nyumba anayokaa ni ya kupangisha. Je, wewe ukiwa kama mshikaji wake na Marioo unathibitishaje hili jambo?
Ni kweli ile nyumba ni ya kupangisha. Kodi ni ndefu, ile sio nyumba yake. Ni ukweli kabisa, ni ukweli. Sasa utajengaje njiani babu? Umepata hela kidogo unakimbilia kujenga. Kula hela, kula, tumia na wanawake, kunywa pombe.
Lazima usijenge mapema.
Hizi ndo hela za mwanzoni zinabidi zifanywe hivyo. Hela zinakuwa zina muendelezo. Hela ukiiogopa, eti unapata tu milioni 2 unaenda kujenga. Ndio hicho kinyumba unakuta kinapitiwa na mafuriko afu unaanza kujiua kwa stress.
Okay.
Ile kapanga huko mbeleni ndo atajenga. Amesema atajenga nyumba nzuri sana kubwa.
Okay. Tumemwona Marioo tukihesabu moja kati ya wasanii wenye mafanikio sasa hivi wa new generation Marioo, ngoma zake zimeenda, zipo kwenye chati na vitu kama hivyo. Ametengeneza mkwanja mrefu, tunaamini hivyo. Kwenye uandaji wa hii event tumeona amefanya promo na watu mbalimbali. Aliwafuata paka kina Idris Sultani, na wewe umesema mlikaa kwa ajili ya uandaji wa content.
Yeah.
Ni kibunda inafikiri kiasi gani kinaweza kaa kimetumika kupiga promo? Maana kwa Marioo kufanya kitu kama hiki ni kikubwa sana mzee wangu. Kwa wewe kama karibu naye unafikiri hata nyinyi mliolipa?
Yani nisikilize vizuri nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Ukisema utaje tarakimu, kuna watu hapa kazi yao ni kuiga.
Aha. Ehe.
Sawa? Yaani anaiga njia za mtu. Sasa hizi ni siri za kibiashara, sawa? Hapa narinda sasa siri za kibiashara za Marioo. Ila ninachotaka niseme ni kwamba kila mtu ambaye alifanya promo alipewa kiasi.
Aha.
Sijui umenipata vizuri. Kule sio kulipwa, yani unapewa kiasi cha kukizi mahitaji yako.
Kiasi kwamba cha shukrani.
Na sio ile kwamba oh mwanangu nifanyie tu kwa hii yani kifamilia.
Kinyonge.
Kabisa yani kiasi kili, kwa mfano mimi kiasi mimi kile kilinitosheleza. Kwanza kilinishangaza. Afu kikanitosheleza.
Okay, kwa ngoja kwanza, kwa wao wengine huwezi kusema kwa sababu ya biashara. Sasa wewe mzigo si ushakuja wewe kwako, tuzungumzie wa kwako.
Na wenyewe mimi najua tu.
Ulikuwa kama
Mimi pesa zilikuwa ni nyingi, 10,000 10,000 tupu. Zilikuwa ni nyingi ukweli, mimi siwezi kudanganya.
10,000 10,000 yenyewe. Au sio?
10,000 10,000 nyingi sana, ni nyingi sana, ni seti nyingi au sijui eti sijui nini. Kwanza zilinichanganya. Wewe fikiria eti mimi na macho yangu makubwa alafu nichanganyikiwe kwenye pesa.
Kwenye pesa. Ujue mzigo mzito.
Imagine.
Yeah. Kitu kingine tumeona celebrities mbalimbali wakiingia kwenye masuala ya sports ya michezo, kuna namna labda wananufaika. This time tunamuona Mr. Mwanya anajiweka wazi kwa Yanga, anaonyesha mapenzi yake kila mechi sasa hivi Azam TV pale mbele tunamuona yeye kwenye kioo.
Umeenda kule kwa sababu unaipenda Yanga, umeanza kuengage kwenye michezo au kuna fursa umeiona huko unaweza kupitia huko?
Mimi Yanga ninaishabikia tangu niko mdogo sana. Sawa, na mwaka huu nafikiri ndo nimejionesha dhahiri kwamba mimi ni Yanga mara baada ya kujiattach kabisa sasa na Yanga. Kuna sehemu tayari nimeshajishikiza kabisa na Yanga. Hii ni mara baada ya ku be approached kwa sababu nilikuwa nafanya nikiwa peke yangu. Yanga ikifungwa nataniwa na mashabiki zangu, nikishinda nakuwa mimi nacheza na mashabiki zangu. Lakini nguvu ambayo nilikuwa naifanya na vitu ambavyo nilikuwa navifanya vilikuwa vina impact kubwa sana kwa club, mimi bila kujua.
Okay.
Kwa hiyo kwa nyakati tofauti club ikaona ina kila sababu ya kunipa support katika hizi hatua za awali.
Okay.
Kwa hiyo nikaona okay. Kwa hiyo nina be supported pia na klabu na ndio maana sasa hivi niko wazi sana, ninajiamini sana kusema yes, Yanga ni timu yangu bila kuhofia, bila kuogopa chochote.
Okay. Yeah.
Yeah.
Na moja kati ya event ulikuwepo ile walitoka nafikiri kwenye game ya Rivers pale wanapokea mpunga wa mama, na wewe ulikuwepo pale ulipiga. Kwa hiyo wewe Yanga inakunufaisha kupitia event.